Walipomiminia hii floor ilichukua muda mrefu, na wengine walikuwa wanachungulia wakaanza kujiuliza maswali, kama msingi unachukua muda mrefu, ili jengo litakamilika lini? Lakini walipofika mahali wakaanza kujenga matofali, maanake ilikuwa ni rahisi. Walianza kuona kuta zinapanda, walianza kuona alama za madirisha, lakini kwenye msingi walichukua muda mrefu,
Kwa sababu msingi ndio unaobeba vitu vyote hivi, ndio unabeba mawe, ndio unabeba sijui matofali haya, kuta hayo, mabati juu, hilo paa, hizo chuma zilizopaulia,
ili zikae pale juu zisiporomoke.
Ilibidi msingi uwe imara. Piga Bwana makofi kwa Bwana Yesu mpaka hapa.
Kwa hiyo kwenye maisha ya wokovu, ili wokovu wako usitetereke, wokovu wako uwe na matunda,
kuna gharama kwenye msingi. Sema amen. Sema amen. Kuna gharama kwenye msingi. Sema amen.
Na gharama moja yako ni kufuatilia
umetoka wapi.
Hakuna mtu anaweza kufanikiwa kirahisi kirahisi kama hujafuatilia misingi ya kifamilia, kama hujafuatilia chimbuko la kifamilia.
Bwana Yesu asifiwe. Tukaingia kwenye hatua kadhaa, tukasema baada ya kutoka hatua tukasema
tumia mbinu zifuatazo kupata ufunuo wa Roho Mtakatifu juu ya yale yaliyofanyika. Tumia mbinu zifuatazo kupata ufunuo wa Roho Mtakatifu juu ya yale yaliyofanyika.
Mbinu ya kwanza, tafuta muda wa kutosha kupata utulivu na Mungu ili akufunulie yaliyofanyika. Tafuta muda wa kutosha wa kupata utulivu na Mungu ili akufunulie yaliyofanyika. Kama ni mtu unayefuatilia, kama si mtu unayeomba na kuishia hapa kanisani.
Kama unataka mabadiliko, unahitaji muda wa kutosha wa kupata utulivu na Mungu, kumuuliza maswali. Mungu, kwa nini familia yetu iko hivi? Mungu, kwa nini ulevi umetawala? Mungu, kwa nini magonjwa yanatupiga? Mungu, kwa nini umasikini? Mungu, kwa nini tuko chini kiuchumi?
Mungu atasema amen.
Akisema anakupa maarifa,
anakupa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe, kanisa la Mungu.
Mbinu ya pili kaa kwenye maombi ya kufunga na kuomba,
tukasema ambao haya maombi ambayo si mepesi. Hata tungetangaza usharikani baba mchungaji tukasema siku 7, siku 21, sio wote ambao wanaweza wakatii wakafunga,
kwa sababu watu wengine aidha wanaogopa njaa. Lakini maombi ya kufunga ni kati ya maombi ambayo yana nguvu kubwa ya kufunua siri,
kwa sababu kazi ya maombi ya kufunga yanakupa utulivu, yanakunidhamu, unakuwa huna mahangaiko. Lakini saa umekula unaweza ukasema chochote, unaweza ukafanya hiki, unaweza ukafanya hiki.
Lakini saa umefunga,
kuna namna fulani mwili unatiishwa, yani vya nje vinanyamazishwa, alafu rohoni kunafunguliwa, kunakuwa na connection na Mungu. Sema amen. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu tena mpaka hapo. Na hapa tulitazama Ezra 8:21 hadi 23. Ezra 8:21 hadi 23. Tuliangalia hapo. Hebu tazame neno hili haraka haraka. Fungua na Ezra 8. Niseme kidogo hapa, sauti ya Mungu inasema hapo usivuke haraka. Japo tulishapita lakini narudia. Ezra mlango ni ule wa 8 mstari wa 21 hadi 23. Kama una Biblia yako tufungue pamoja.
Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekesha mbele za Mungu
na kutafuta kwake njia iliyonyooka. Angalia ulichokuwa anatafuta Ezra, njia iliyonyooka. Sema amen. Kanisa la Mungu sema amen. Kanisa la Mungu sema amen. Tena sema amen kwa sauti, sema amen.
Angalia kinachopeleka kufunga, kujinyenyekeza. Sababu za kujinyenyekeza, kutafuta kwa Mungu njia iliyonyooka.
Kwa ajili yetu sisi wenyewe, moja, na kwa ajili ya watoto wetu mbili, na kwa ajili ya mali yetu.
Hawa watu walikuwa na vita kwenye maeneo matatu: kwenye maisha yao binafsi, kwa watoto na kwenye mali. Lakini wakatafuta kufunga ili kupata suluhisho. Kwa nini vita kwenye maisha yao? Kwa nini vita kwa watoto? Kwa nini vita kwenye mali?
Ukifuatilia mpaka mstari wa mwisho anasema kwenye kufunga Mungu akawakubali. Angalia mstari wa 22. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao na kuwatenda mabaya na kuwatenda mema, bali uwezo wake na ghadhabu yake ni kinyume chao wote wamwachao. Angalia mstari wa 23. Basi tukafunga. Hebu sema na mimi, basi tukafunga. Sema kwa sauti, basi tukafunga. Sema tena, basi tukafunga. Anasema tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatukubali. Hebu sema naye akatukubali. Kwa hiyo kwenye mfungo kuna kukubalika. Sema amen. Tukaingia kwenye viashiria. Okay, namba 3, mbinu namba 3. Fanya maombi juu ya jambo hilo na kufanya ibada ya sadaka. Maana yake unataka kushinda kwenye hilo jambo unalolisimamia la kifamilia, la kwako binafsi. Kuna hatua nyingine pia ambayo ni hatua ya kufanya ibada ya sadaka, yaani kusimama na sadaka kwenye madhabahu ya Mungu, kumwambia Baba, yatosha kwenye hili vita, nahitaji msaada wako. Tukasema ili Mungu akupe maarifa. Unapofanya ibada ya maombi na sadaka, maana yake unafungulia neema ya Mungu kuachilia maarifa juu yako, ili upewe pia ufunuo zaidi wa kushughulikia vile vilivyobakia katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukaingia kwenye viashiria, tukasema viashiria vya Roho Mtakatifu katika kufunua aina ya madhabahu zilizojengwa na Mungu aliyekuwa anaabudiwa. Viashiria vilivyo simamishwa kwenye familia ama viashiria vya Roho Mtakatifu katika kufunua aina ya madhabahu zilizojengwa na Mungu aliyeabudiwa. Kiashiria cha kwanza tulisema ndoto za kupambana na wanyama, yaani unapambana na wanyama ndotoni. Hiki ni kiashiria kwamba kuna madhabahu. Kwa hiyo huyo mnyama unaweza kupambana naye aliinuliwa kama Mungu. Kuna watu ambao kwao simba anakuwa anapambana na ndoto za simba sana. Nisikilize, unaona kitu chepesi sana. Nisikilize, juzi nilikwambia jifunze kusikiliza unapokuja kwenye semina kiualimu zaidi, kwa sababu kitakusaidia, kitakupa maarifa. Unapopambana na ndoto za simba, unaambiwa kuna Mungu aliyesimamishwa ambaye anawakilisha hiyo sura ya simba kwenye ndoto. Sasa ni Mungu aliyekabidhiwa uzao, ni Mungu aliyekuwa anatoa utajiri, ni Mungu aliyekuwa anatoa mali. Leo umeokoka, umekuwa kinyume naye, utaona mashambulizi, unakimbizwa naye. Maana yake ile ni vita kwenye ulimwengu wa roho. Kiashiria namba 2, ndoto za zinaa kupitia watu unaowafahamu na usiowafahamu. Wengine utaona ndugu, unajaribu kuambiwa kuna agano la zinaa kwenye familia unakotokea, na kila unapokuwa katika maombi mazito unakutana na hichi kitu. Maana yake unajaribu kuambiwa, hebu geuza mtazamo wako, pambana kwanza na nguvu hii na agano hili.